Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mtu anayetuhumiwa kujaribu kumuua rais wa mpito wa Mali, Kanali Assimi Goita, katika msikiti mkuu wa Bamako Jumanne ya wiki iliyopita ameripotiwa kupoteza maisha akiwa chini ya ulinzi wa polisi Jumapili, Julai 25 mwaka huu. Awali chanzo cha habari cha usalama nchini Mali kiliwaambia waandishi wa habari kuwa afya ya mshambuliaji huyo wa rais wa mpito ilikuwa imedhoofika na kuwa alikuwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Waziri Mkuu wa Mali, Choguel Maiga, awali alikutana na rais wa mpito Kanali Assimi Goita, huku wengi wakibaki na maswali iwapo wanaendelea kushauriana kuhusiana na tukio hilo. Muda mfupi baadaye, kifo cha mshambuliaji wa Kanali Goita kikawa kimetangazwa, huku sababu ya kifo chake ikiwa bado haijajulikana. Taarifa rasmi bado hazijaeleza chanzo cha kifo hicho, lakini serikali imeagiza kuwa mwili wa mtu huyo ufanyiwe uchunguzi kupitia vipimo vya damu kubaini sababu ya kifo chake. Kwa upande wa serikali yenyewe, umesema kuwa kifo hicho hakizuii kuendelea kwa uchunguzi huo, hasa kwa kuwa ushuhuda wa kwanza uliokusanywa unaonesha kuwa mtu huyo alishirikiana na wengine kujaribu kumuua rais wa mpito, na mamlaka nchini Mali inaamini kuwa kuna wengi wanaohusika katika jaribio hilo. Hata hivyo, kukosekana kwa mshukiwa mkuu ambaye amepoteza maisha, baadhi wanaweza kujaribu kutilia shaka taarifa ya serikali ili kuweka mambo sawa, na serikali na mahakama vinapaswa kuweka mambo wazi. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasema kuwa wanajeshi wake wamefanikiwa kuwaokoa watu zaidi ya 150 waliokuwa wametekwa na waasi wa ADF mashariki mwa nchi hiyo. Msemaji wa jeshi katika mkoa wa Ituri, Jules Ngongo, amesema miongoni mwa watu waliookolewa ni wanawake, wazee na watoto. Aidha amesema hatua hiyo inawezekana baada ya wanajeshi wa serikali kuwazidi nguvu waasi hao wa ADF katika mapambano yaliyotokea kati ya Julai 18 na 20 katika maeneo ya Bonga na Shabi katika eneo la Irumu. Jeshi la nchi hiyo linasema kwamba raia hao waliotekwa walikuwa wanatumiwa kama ngao na waasi hao wa ADF wakati wa makabiliano na maafisa wa usalama. Tangu mwezi Mei mwaka huu, waasi hao wanashutumiwa kuwaua watu 50 katika maeneo ya Boga pamoja na Chabi, lakini pia watu kuvamia kambi ya wakimbizi ya Irumu. Kundi la ADF linasalia kuwa hatari kwa wakazi wa eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Wabunge 529 wa bunge la Uganda wiki hii wanapokea shilingi milioni 200 za Uganda kila mmoja, fedha ambazo zimetolewa kwa ajili ya kununua magari kwa viongozi waliochaguliwa. Taarifa hiyo imepokelewa kishingo upande na raia wa nchi hiyo ambayo imeathiriwa vibaya na mgogoro wa kiafya unaosababishwa na janga la COVID-19. Msemaji wa serikali Ofwono Opondo ametetea uamuzi huo wa kutoa fedha hizo, akisisitiza kuwa wabunge wana haki ya kusafiri kwa kutumia usafiri. Uamuzi haukupokelewa vyema na wananchi wote. Wakati huo, Sarah Bireete, mwanaharakati wa haki za kibinadamu, anashutumu hatua hiyo iliyochukuliwa katikati ya janga la COVID-19 ambalo limeathiri sana nchi hiyo na ambalo linaendelea kusambaa katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Amesema kwamba kipaumbele kinapaswa kuwa chanjo kwa raia, kufanya vipimo ili kujua walioambukizwa virusi hivyo na kuwahudumia wagonjwa COVID-19. Lakini wanapoona uamuzi umechukuliwa na serikali kuwanunulia wabunge magari wakati hawana fedha za kutosha kwa chanjo na hospitali hazina dawa muhimu na oksijeni, wanaona kwamba vipaumbele vya nchi tayari vimekwisha kubadilishwa. Ameitaja serikali ya Uganda kama ni watu wasiojali maisha ya watu, lakini pia wanajali maslahi yao. Ameongeza kuwa mawaziri tayari wana magari mawili kila mmoja na dereva, huku akipewa mafuta kwa matumizi ya magari hayo ambayo yanalipwa na wananchi kupitia kodi ambazo wanatozwa. Rais wa Tunisia amemfukuza kazi waziri mkuu wa nchi hiyo na kusitisha shughuli za bunge kufuatia kuzuka kwa vurugu na maandamano katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana na kupambana na polisi siku ya Jumapili kuonesha hasira zao dhidi ya serikali kwa namna inavyoshughulikia vibaya suala la COVID-19. Rais Kais Saied ametangaza atasimamia hilo kwa kusaidiwa na waziri mkuu mpya, akisema anataka kuleta utulivu nchini humo, lakini wapinzani wake wanasema kuwa hatua aliyoichukua rais huyo ni kama kupindua ama mapinduzi ya kimamlaka. Amesema kwamba wamechukua hatua hizo mpaka hali ya Tunisia itakaporejea tena kuwa shwari na mpaka watakapojiridhisha kuwa nchi hiyo iko salama. Usiku wa Jumapili, waandamanaji wamelipuka kwa shangwe kufuatia taarifa kuwa Waziri Mkuu Hichem Mechichi ameteuliwa katika wadhifa huo. Baadaye Rais Saied akaungana na maelfu ya waandamanaji katika mji mkuu wa Tunis. Maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana mjini Tunis na majiji mengine dhidi ya chama tawala, wakipaza sauti zao kwa kusema kuwa ondokeni na kutoa wito kwa bunge kuvunjwa. Vikosi vya usalama vimezuia maeneo ya bunge na mitaa kadhaa karibu na eneo la Avenue Bourguiba lililokuwa kitovu cha maandamano makubwa ya mwaka 2011 dhidi ya serikali yaliyoleta mapinduzi makubwa nchini Tunisia. Polisi wakapiga mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji hao na kuwakamata watu kadhaa, huku mapambano yakizuka baina yao katika miji kadhaa. Mamlaka nchini Msumbiji zimewakamata watu wasiopungua 24 kwa kukiuka amri ya kutotoka nje usiku kuzuia kusambaa kwa COVID-19 mwishoni mwa wiki katika mkoa unaokumbwa na mzozo wa Cabo Delgado. Wengi waliokamatwa ni wanajeshi ambao walikuwa wakinywa pombe nje, wengine wakiwa wamevalia sare zao, na walizuiliwa katika mji mkuu wa mkoa wa Pemba. Polisi wamenasa silaha tano kutoka kwa wanajeshi katika operesheni walipoanza kutekeleza kanuni kali za kupambana na kusambaa kwa COVID. Mkuu wa polisi wa mkoa huo Sylvester Zacharias amesema kuwa maafisa wamelazimika kutumia nguvu zaidi dhidi ya raia wanaokaidi kanuni hizo. Mkuu wa polisi katika mkoa huo Sylvester Zakaria amesema wanajeshi wa Msumbiji walipaswa kuwa mfano na kuwaonesha mfano watu wa kawaida kwa kuzingatia kwamba agizo hilo limetolewa na rais kama kamanda mkuu wa vikosi vya Msumbiji. Kiongozi wa kundi linalotaka kujitenga huko nchini Nigeria la Biafra, Nnamdi Kanu, ametarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo Jumatatu katika mji mkuu wa Abuja kujibu mashtaka ya uhaini. Kundi lake la Indigenous People of Biafra linalotaka kujitenga katika jimbo lao la mashariki mwa Nigeria limepigwa marufuku na serikali kuu. Bwana Kanu ameibuka kama sura mpya ya harakati za kundi lenye takriban miaka 50 tangu kukamilika kwa vita vya Biafra vilivyosababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 1, na kwamba amekamatwa na kupelekwa Nigeria katika mwezi uliopita. Na Marekani inasema kwamba jeshi lake litaendelea kutekeleza mashambulizi ya anga nchini Afghanistan kufuatia ongezeko la mashambulizi la kundi la Taliban, wakati huu vikosi vya mwisho vikijiandaa kuondoka nchini humo ifikapo tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu. Hata hivyo, jeshi la Marekani limesema iwapo litaendelea kutekeleza mashambulizi hayo ya anga baada ya kuondoka nchini humo. Rais Joe Biden wa Marekani amesema kuwa tarehe 31 mwezi wa Agosti ndio itakuwa ni siku ya mwisho na kwamba wataendelea kutoa misaada muhimu kwa jeshi la Afghanistan, hasa jeshi la anga, na hivyo msaada huo utaendelea hata baada ya tarehe 31 mwezi wa Agosti. Kumeshuhudiwa ongezeko la uasi kutokana na mashambulizi ya wanamgambo wa Taliban ambao pia wamedhibiti mipaka muhimu, wilaya kadhaa na kuzingira baadhi ya miji mikuu ya majimbo tangu mapema mwezi Mei, wakati muungano wa majeshi ya kigeni unaongoza Marekani ulipoanza kuondoka nchini humo. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Afghanistan imesema ili kukabiliana na machafuko na kuzuia vuguvugu la wanamgambo wa Taliban, kumeanzishwa zuio la watu kutotembea nje katika majimbo 31 nchini humo. Hata hivyo, miji ya Kabul, Panjshir pamoja na Nangarhar haihusishwi na zuio hilo. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.